Waswahili husema mshika mawili moja humponyoka, lakini usemi huu umekuwa tofauti kwa Mwalimu Kessy Abdallah ambaye yeye ni mwalimu wa shule ya sekondari Mkwakwani jijini Tanga, lakini pia ni kocha wa timu ya Sahare All Stars ambayo ameiwezesha timu hiyo kupanda daraja ya kwanza akiwa kama kocha mkuu wa timu hiyo. Nimemtembelea shuleni kwake, lengo likiwa ni kuzungumza naye nijue namna anavyoweza kupanga ratiba zake na anatimizaje majukumu yake ya kila siku bila mwingiliano wowote.
Ratiba yangu ya shule inaenda vizuri kwa sababu kwa kawaida shule zetu za serikali hizi huwa tunatoka saa 9:30. Ikiwa tu kuna program za nyingine ambazo ni kwa ajili ya form 4 na form 2, ndio mara nyingine tunatoka saa 11 au saa 12 kasorobo. Na bahati nzuri shuleni kwangu walimu wote wanafahamu kwamba mimi ni mpenzi wa michezo. Kwa hiyo huwa kama kutakuwa kuna vipindi vya ziada basi napangiwa vile vya kwanza ambavyo vitaishia saa 10:15 au saa 10:20. Kwa hiyo baada ya hapo nitarudi zangu mtaani kuendelea na kufundisha vijana mpira wa miguu.
Kessy Abdallah pia anajivunia kuwa moja kati ya walimu ambao wamewawezesha baadhi ya wanafunzi kuwa wachezaji wakubwa na wanaozitumikia timu kubwa katika ligi mbalimbali hapa nchini.
Shule yetu ilishawahi kuwa mabingwa wa mkoa katika ngazi ya mashule. Shule yetu imeshawahi kupata zawadi mbalimbali hapa Tanga kutokana na kuwa na watoto wenye vipaji vikubwa. Hivi ninavyokuambia kuna vijana ambao tulishawahi kuwashirikisha katika mashindano ya British Council hapa na wakaweza kuchaguliwa na kupewa certificates. Mmoja hapo ni yule Al Nasser Fudo ambaye yuko JKT Tanzania sasa hivi. Na ni vijana wengi wa hapa ambao wameweza kupata nafasi nje ya hapa. Tuna watu kama kina Mgarike ambao wako Simba B. Tuna watu kama Azizi ambaye yupo Zanzibar anacheza ligi daraja la kwanza. Kuna watu kama wewe nakwambia Al Nasser Fudu. Hao wote ni zao la hapa Mkwakwani Sekondari.
Changamoto gani unakabiliana nazo katika utendaji wako wa kazi kwa maeneo yote mawili, kwenye mpira lakini pia hata hapa shule?
Hakuna kazi kwanza inayokosa changamoto, kazi zote zina changamoto. Wajua kazi yetu ya ualimu huu wa shule na ualimu wa mpira hazitofautiani. Kila moja inahitaji preparation, maandalizi maana yake. Huko tunakuwa tuna mambo kutengeneza scheme of work, lesson plan, umeona, ili uingie darasani ukafundisha. Kuna lesson notes watakuwa uandalie. Kwenye mpira kuna vitu vyote lazima utengeneze training program, utengeneze kila kitu ambacho unatakiwa leo ndio kakifundishe. Sio unakwenda tu kama waenda kama kwenda kutembea. Lazima kila kitu kiandae. Kwa hiyo sasa kwa sababu ni makabrasha mengi watakuwa uandae, ile ndio changamoto kwa sababu mara nyingine yanatia uvivu kwenye kuyaandaa.
Baadhi ya walimu wenzake shuleni hapa wanamuelezeaje Mwalimu Kessy?
Siseme tu zaidi ya kuwa mwalimu mwenzangu, lakini pia nimepita mikononi mwake kama kocha wangu, hasa kwenye mashindano ya hizi ya Shimiwi yale ya serikali. Kwa hiyo alikuwa ni kocha wangu. Yaani kiukweli Mwalimu Kessy ni mtu wa kipekee sana, sio kwa muonekano lakini kwa matendo. Ni mtu ambaye hakati tamaa, anaposimamia kitu anahakikisha kimekwenda, na ni mtu ambaye anaishi kwenye mazingira yoyote yale na anajua hasa kuhendo vijana.
Kwa sasa Mwalimu Kessy Abdallah anatarajia kukamilisha ripoti maalum na kuiwasilisha kwa viongozi wa timu ya Sahare All Stars ili kujua kama viongozi hao wana utayari wa kuendelea naye wakati huu timu yao ikiwa daraja la kwanza ama la.
Tu kwamba mimi ni mwajiriwa kwenye ile timu, kwamba nilipewa temporary employment. Kwa hiyo kuzungumza mipango ya baadaye inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu timu zetu za Tanzania zina kawaida ya kwamba wakati wowote, muda wowote kocha anaweza asiwe, nisiwe mimi tena. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nitawasilisha ripoti yangu, itazungumza kila kitu. Wakiwa wananihitaji, na maana nitafuatwa tena kuja kuambia bwana unahitajika. Na hiyo habari itabidi iwe mapema, kwa maana ya kwamba mara baada ya kupeleka ripoti yangu watakiwa wao wazungumze kwamba je, mwalimu tunaendelea na wewe au hatuendelei na wewe. Sasa ili niwaeleze sasa mipango yangu ni ipi ili kuweza kuifanikisha timu kusogea mbele.
Jina langu ni Tom Machupa.